Sana Mheshimiwa Spika.
Mama, Mama Samia, mama kipenzi cha Watanzania. Mama, Mama Samia.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa na wananchi wenzangu wa Dodoma. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa fursa hii ya kuwasalimu wana Dodoma na wananchi wote wa Tanzania. Na mimi nitumie muda huu ambao umenipa wa salamu kukupa salamu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama bunge tunafurahi sana tunaposhuhudia matukio makubwa kama haya. Leo hapa tumesikia pesa kiasi cha zaidi ya bilioni 600 ambazo zitatumika ama zimeanza kutumika katika awamu hii ya kwanza kutoka kwenye Benki ya Maendeleo ya Afrika. Mheshimiwa Rais, wakati mwingine Watanzania wakisikia wabunge wakisema ndio kwenye bajeti zinazoletwa za serikali, huwa wakati mwingine hawatuelewi sana. Lakini wanaposhuhudia miradi mikubwa kama hii, basi wanafahamu huwa tunasema ndio kwenye shughuli gani. Tunasema ndio kwa ajili ya mapendekezo ya serikali kuhusu nini. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukuahidi Mheshimiwa Rais kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litaendelea kutoa ushirikiano kwa miradi mikubwa iliyopo inayoendelea, ile ambayo bado inahitaji serikali iendelee kutafuta fedha, Bunge la Tanzania litasema ndio. Na kwa miradi mipya ambayo inaanza na ambayo wewe umeendelea kuitafutia fedha, nayo tutasema ndio. Na hapa imetajwa baadhi ya miradi. Amesema mkurugenzi mtendaji wa TAA kuhusu safari yako ulioenda Ufaransa na ukaleta pesa, ukaleta miradi ambayo imesaidia na inaendelea kusaidia kuboresha uwanja wetu wa Nyerere Dar es Salaam. Kwa hivyo bunge litaendelea kusema ndio kwa safari zako za nje ili uendelee kuleta pesa nyingi kwa ajili ya miradi ile ambayo bunge inalipitisha. Mheshimiwa Rais, leo tuko hapa Msalato kwa ajili ya uwanja huu mkubwa ambao unatarajiwa kujenga na pesa hapa pia zimetajwa. Sisi tunakushukuru na tunakupongeza. Huu ni mradi kati ya miradi mipya ambayo inafanyika chini yako, chini ya serikali yako ya awamu ya sita. Lakini ipo miradi mingi ningeweza kutaja hapa mikubwa ambayo inatumia matrilioni ya pesa. Leo si siku ya kusema hayo, lakini kwa uchache tu, mradi mkubwa wa bwawa la Nyerere nao tutaendelea kusema ndio, maana hapa tumesikia wakandarasi wakitambulishwa, baadhi ya makampuni haya yanatoka China, na tumeona kwenye matangazo Mheshimiwa Rais kwamba una safari ya kuelekea China. Sisi Watanzania tunakuombea safari njema. Tunaamini utakapotoka huko tutakuwa na hadithi njema ya miradi mingi itakayokuja Tanzania, lakini pia ahadi hii ambayo imetolewa hapa kwamba uwanja huu utakamilika ndani ya miezi hiyo michache aliyoitaja mkurugenzi mkazi wa Benki ya Maendeleo Afrika. Tunaamini Mheshimiwa Rais utakapoenda huko, kwa sababu wakandarasi hawa wanatoka China, mradi huu utakamilika kwa wakati, bila shaka watasema neno ukiwa huko. Mheshimiwa Rais, kwa salamu hizi chache niendelee kukuahidi Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litaendelea kukuunga mkono, litasema ndio kwa miradi ya serikali na litakosoa pale inapotakiwa na tutatoa ushauri pale tunapotakiwa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa fursa hii ya kuwasalimu Watanzania.